Leo nataka niwaambie kitu kimoja kwa wale wote ambao walikuwa wanaulizia kazi. Tumeshamaliza Ramadhani, sasa mtu yeyote ambaye anaweza kunitafuta kupitia kwenye namba zangu, wale wote ambao wana namba zangu na wale ambao wanafahamu sehemu ya kunipata kwenye Facebook yangu na Instagram yangu, unaweza ukanitafuta pale ukaniambia. Lakini tafadhalini jamani, kwa mtu yoyote ambaye anakuja kunitafuta, uwe utayari una pasipoti kwa mfano, unauliza safari iko vipi na nini hivyo, sio unakuja tu kuuliza maswali maana yake ilikuwa hivi, huna document yoyote. Okay, hata kama unataka kufahamu pengine labda passport itapatikana vipi, au naweza nikatumia njia gani ili niipate, au pengine kuna hili na hili. Usiwe ni mtu ambaye unauliza wakati hujiamini, unaogopa, unasema maneno nimesikia kuna watu wanateswa, kuna watu wanafanya hivi, kuna mambo yamekuwa ni mengi watu wanaongelea, kwa sababu ile ni kukatishana tamaa. Chochote ambacho mtu anatakuwa unakifanya, usisikilize watu, fanya maamuzi wewe kama wewe. Kuna watu hapa walikatishwa tamaa na watu, wamekuja kufika wakati wanataka wanyanyuke waende wakafanye kazi. Sasa wakati wao umepita, miaka imeenda, huna tena nguvu, maradhi mwilini, ushakuwa na pressure, mara sijui una sukari. Kwa unakuta mtu anajilaumu, anakuambia mimi nilishapata nafasi hii siku nyingi, lakini baada ya hapo kuna mtu akanitisha. Na kuna wengine ambao wanasafiri wanaenda kule, kisha kufika kazini, mambo aliyoyapitia yeye pengine ameyapitia kwa makosa yake, au pengine ni kweli wale watu ni wabaya kwake. Sasa imekuwa ni fimbo ya kwenda kuambia watu wengine, wale watu kule hawafai, kule unajua kuna moja mbili tatu, mimi nimefanyiwa hivi, mimi nimefanyiwa vile. Na wewe mtu mwingine unasikiza yale maneno, alafu unabaki unakaa chini unaamini kile alichokisema. Sawa, amini alichokisema, lakini pia jiulize maswali. Je, huyu mtu yeye yuko sahihi kwa mambo yote? Na maana yeye hakuwa na kasoro hata moja? Ukibaki nalo swali hilo itakusaidia wewe kuchukua hatua na kwenda, alafu uone kama yale yote yapo. Siku zote nimekuwa nikiwaambia hapa, shida ambazo naweza nikapitia mimi sizo wewe ambazo unaweza ukapitia. Watu tumetofautiana. Kuna mtu anapitia hili, kuna mwingine anapitia lile, kuna mtu anapitia hivi, kuna mwingine anapitia lile. Kwa hiyo mimi sio kazi yangu kukatisha tamaa wewe. Kazi yangu mimi ni kukwambia kuwa naomba uende na mwenzangu ukajaribu. Pengine wewe unaweza ukapata alafu kaja ukanisaidia mimi. Ndio maana nimekuwa nikiongelea hapa kila siku, napenda watu mnyanyue miguu, mwende mkafanye kazi, usikae tu. Kama wewe ni mwanaume unaona hujapata nafasi, mpe nafasi mkeo. Kama wewe ni mwanaume hujapata nafasi, mpe nafasi dada yako, mtu yoyote ambaye unajua huyu nafasi yake itamfaa. Using'ang'anie wewe tu. Huenda akiondoka mtu mwingine atakufaa wewe. Ukiangalia video hii ambayo inahusu fursa za kazi, kuwa kuna nafasi za kazi aidha ni za kike au za kiume, mpasie mtu mwingine. Huenda ukimpa yeye, Mungu naye anakunyanyua kupitia kumsaidia mtu mwingine. Kama ni watu wawili ndani ya nyumba, familia, namaanisha mke na mume, au mtu na mpenzi wake, mtu na mchumba wake, mnaweza mkashauriana, kaambia mmoja aende, mmoja abaki, mimi namsimamia. Lakini sasa hapo kwenye mmoja aende, mmoja abaki, muwe waaminifu. Muwe waaminifu namaanisha hivi, yule anayobaki amwamini aloenda, na yule aloenda amwamini alobaki. Kikubwa kuaminiana kwenye pesa. Sio tena mwenzio kule anapata kazi, anapata tabu, namaanisha anahangaika na kutumia pesa, wewe unakula, una vuruga tu, unanunua vitu ambavyo havina maana. Yule mtu akirudi ni majonzi matupu, anajuta kwa nini alisafiri, anajuta kwa nini hivyo. Kwa unakuta vinakatisha tamaa vitu kama hivyo. Watu wengi sana wamekata tamaa kwa sababu ya mambo kama hayo. Tafadhali nawapenda na wajali na wathamini. Usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Leo tuko hapa tunasherehekea.